Sakata la mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja bado linaendelea kuzungumzwa na watu wamekuwa wakifufua mambo ya zamani na kuyaleta sasa hivi. Sasa kuna hii hapa clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtumishi wa Mungu. Sijajua ni mtumishi kutoka nchi gani, lakini alikuwa akiongea madhabahuni kwamba kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili alienda kwenye mkutano wake, na mnawapenda sana waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mnawajua hao waimbaji wako vipi na mnazijua tabia zao. Sasa akawa anasimulia hapo kwamba huyo mtumishi alikuwa ameenda na binti mdogo mdogo hivi, na kwa madai yake ni kwamba huyo binti ni mtoto wake, lakini baadaye wakafumwa live wakifanya mambo ambayo sio sahihi. Sasa mtumishi wa Mungu huyu hapo anaongea, hiyo ni clip yake.
Waimbaji wenu nyie mnasemaga tuna waimbaji Tanzania, waimbaji. Nishawajuaga waimbaji mlionao. Laiti mngeliwajua. Yuko mmoja maarufu sana, mnampenda sana sana. Nikiwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo kwenye mkutano wangu wa Injili, na yeye ni mwalikwa, ni mwanamke mwalikwa. Ameimba siku ya kwanza, siku ya pili kwenye mkutano wangu, yeye analala kwenye nyumba wageni ya wenyeji, mimi nimeweka hoteli. Kule amekuja na mwanamke mwenzake kutoka Tanzania, anadai ni mtoto wake sababu ni mdogo mdogo. Wakakutwa live wako kwenye mapenzi, wanawake kwa wanawake, na alikuwa mke wa mtu ameacha. Sasa wako live, walimfukuza siku ile ile, na yeye mwenyewe akakiri akasema tuko wengi sisi tuko wengi nini. Sasa ndugu zangu, muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye nyakati za hatari.
Sasa mtoto wa Martha Mwaipaja anayefahamika hivyo kwamba ni mtoto wa Martha Mwaipaja, Joan Mwaipaja, alikuwa live kupitia Instagram na amemjibu huyo mtumishi wa Mungu na kusema kwamba mtumishi huyo amejaa laana na amelaaniwa na anaongeaje mambo kama hayo madhabahuni. Na yeye msikilize hapa kwa nafasi yake, alafu utadondosha comment yako hapo. Ili sakata unafikiri linakoelekea linaelekea wapi sasa hivi kwa hapa tulipo?
Oh, amefumwa sijui amefumwa. Uo! We baba unalaana pamoja na kizazi chako. Mkristo huyo ni mkuu wa dini huyo aliyomsulubisha Yesu. Amemsulubisha Yesu huyo mkuu wa dini aliongea akasema, mmesema, mmeona amesema. Mkristo ameongelea madhabahuni, anaongea madhabahuni uongo ambao toka nimezaliwa na sitakaa ni useme kwenye maisha yangu, ni uongo wa yule mtumishi. Yote hiyo anaitafuta huduma ya mwenzie ishuke. Alafu anasema mnampenda sana. Taarifa kufikia atapendwa na kupendwa. Mnampenda sana kabisa vile Mkristo ulivyo mkuu wa dini. Umejaa chuki, umejaa hila.
Na Martha Mwaipaja alizungumza kwa upande wake akisema kwamba anahitaji tu kuombewa, yani mumuombee tu jamani, yeye hahitaji kitu kingine zaidi ya maombi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mna